Ili wanachama na mashabiki mnaokuja Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi, mnakwenda kushuhudia ubora mkubwa wa kikosi chenu. Sasa niwaibie siri, tuliposajili wachezaji watatu tu, akaibuka mtu mmoja akasema anafikiria kukata tamaa. Baada ya wachezaji watatu tu wakasema anafikiria kukata tamaa, mambo ya mpira hayataki. Tukamwambia kama tulivyoanza ndivyo tutakapomaliza, hakuna kukimbia mtu, hakuna kususa mtu. Jana tumemtambulisha miongoni mwa mabeki bora kabisa barani Afrika kutoka ASEC. Mmemwona chuma kile? Mmemwona chuma? Yule bwana mara ya mwisho kukutana na Makolo aliweka assist mbili safi kabisa, na ndiyo mchezaji pekee barani Afrika peke yake anaweza kucheza beki wa kulia, anaweza kucheza beki wa kushoto, anaweza kucheza namba 4, anaweza kucheza namba 6. Tumeshusha chuma kweli. Bado kuna mtu wetu hajafanyaje? Nani huyo? Mheshimiwa mgeni rasmi, mashabiki wa Young Africans wanamhitaji kweli kumuona mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Leo wakati tunakuja hapa, wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, na akija kuzungumza hapa mjumbe wa kamati tendaji atakuja kuhakikishia. Leo tulipanga kutambulisha mchezaji mpya hapa Furahisha, lakini kwa sababu za kiteknolojia hapa tukakosa skrini kubwa hapa ambayo mngeweza kumuona wa mchezaji wetu. Kwa hiyo niwaambie, sisi hakuna kupoa. Jana tumeshusha beki kutoka Ivory Coast na inshallah vyuma vitaendelea kushuka. Wanafikiri tumemaliza, bado mpaka kufika wiki ijayo kwa namba 6 kuna watu wengine bado tuko nao hapa na tutawashusha inshallah. Hilo ni jambo moja ambalo linakwenda sambamba na wiki ya wananchi. Lakini jambo namba 2 ni kupata mchezo mkubwa wa kirafiki. Mwaka huu tumeialika klabu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Ni miongoni mwa klabu kubwa sana barani Afrika. Na tuliwaalika Kaizer Chiefs kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuhakikisha watu wote mnaolipia viingilio mnapata burudani mnayostahili. Tungeweza kuchukua timu ya mchongo mkaja pale mkakosa burudani. Tumechukua timu kweli, muone ushindani ukipatikana kwenye pitch. Lakini namba 2, tumechukua timu kwa sababu ya kupima wachezaji wetu. Tungeweza kuchukua timu mbovu alafu kina Kibabage wakawapiga kanzu, kina Jishi wakakatakata watu mitama pale, mkaona watu kaanza kuwasifia. Msimu unaanza, mambo yanaanza kuwa magumu. Tumechukua timu kweli ili sisi tukifika pale tukaone viwango halisi vya wachezaji wetu. Sisi tunaamini tumesajili wachezaji wanaokwenda kupigia mafanikio kimataifa, na hichi ni kipimo sahihi cha wachezaji wetu kwenye michuano ya kimataifa. Hapa ndani hapa hakuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Mimi nimeangalia usajili uliofanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, mahala pekee ambapo patakuwa na ushindani msimu ujao ni ile nafasi ya pili. Pale watachuana sana. Nimeona pale Azam wamejiimarisha, ndugu zetu Singida nao wamejiimarisha, Ihefu nao wamejiimarisha. Kwa hiyo nafasi ya pili pale patakuwa pana ushindani kweli kweli. Ila huku juu huku wanajua wenyewe nani anastahili kukaa pale juu. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22, tunaomba tamasha lile sio kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam peke yake, ni kwa ajili yetu sisi Young Africans wote. Kwa hiyo niwaombe inapofika siku ya Alhamisi inshallah au Jumatano muweze kuanza safari kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa wiki ya wananchi.